Rais Kikwete anatoa agizo hilo katika hafla fupi ya kuwatambulisha wajumbe 14 wa kamati kuu ya CCM waliotokana na kikao cha siku mbili cha halmashauri kuu ya CCM NEC, ambapo Rais Kikwete amewaasa wajumbe wao kutotumia nafasi walizopewa kama mitaji ya kufanikisha mambo yao kisiasa. Badala yake watambue uteuzi huo ni kwa manufaa ya chama na taifa kwa ujumla.
Matumaini yangu ni kwamba wale wenye nyadhifa mbalimbali mliyependekezwa mtatumia muda wenu kuhakikisha kwamba pia mnayo nafasi ya kufanya kazi za kamati kuu. Isije tu kwamba unaongeza CV. Katika kuandika CV yako unaongeza na ujumbe wa kamati kuu. Lakini wote waliochaguliwa na wachapakazi hodari kwenye maeneo yao ya shughuli zao, lakini pia naamini watatoa mchango tunaotarajia kwenye kamati kuu ya chama chetu.
Katika hotuba yake, Rais Kikwete pia amekemea tabia baadhi ya wana CCM kuzungumza mambo ya uchaguzi mkuu ujao wakati muda wake bado, na kusahau kuwa wanatakiwa kukitumikia chama kwanza.
Tumeyazungumza mengi mpaka na mengine yanayosema sema huko, yanayosema baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wanatumia nafasi hiyo kuanza kujijenga kwa ajili ya ubunge. Tukawakumbusha kwamba hilo sio makusudio.
Awali akimkaribisha Rais Kikwete, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma ambaye pia ni mjumbe mpya wa kamati kuu Alhaji Adam Kimbisa amesema msingi wa chama bora ni kuzingatia haki na usawa.
Lakini mwenyekiti umeendesha kikao kile kwa haki tupu na kila mtu mle ndani alifurahi. Ni ngumu, ndio maana Mwenyezi Mungu akaamua asiwe na kamati. Mungu hana kamati ya kugawa haki wala riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu angekuwa na kamati ya kugawa haki alafu akamweka Lukuvi, wanani wote tungepata tabu na watu wa Dodoma tungepata tabu.
Chama cha Mapinduzi CCM kimemaliza mkutano wa siku mbili wa halmashauri kuu ya chama hicho uliofanyika hapa mjini Dodoma, ambapo wajumbe 14 kati ya 42 waliopendekezwa na Rais Kikwete katika kamati kuu wamechaguliwa na wataungana na wajumbe wengine wa chama hicho kulingana na nyadhifa zao katika chama. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.